Blob, kiumbe cha ajabu kilicho na jinsia 720 lakini bila ubongo. Hana mdomo, hana tumbo, hana macho, lakini anaweza kutambua chakula na kukila. Hana mikono wala miguu, lakini anaweza kutembea na siku moja akaongeza ukubwa wake maradufu. Anaweza kujifunza na kuwasilisha elimu yake kwa wengine bila ya kutumia akili. Anapokatwa katikati, ana uwezo wa kupona kwa dakika 2 tu. Wanasayansi wanajua kwamba sio mmea wala sio mnyama wala kuvu, ijapokuwa anafanana na viwili hivyo. Na katika ulimwengu wake hakuna mume wala mke, lakini ana jinsia 720 tofauti. Kumbe hicho kinaitwa Physarum polyphalum, ikimaanisha ukungu, na wengi maarufu humuita blob. Blob ni mojawapo ya vitu visivyo vya kawaida vinavyoishi duniani hadi hii leo, alisema mkurugenzi wa bustani moja iliyopo huko nchini Ufaransa, ambaye huwa anamuona kiumbe huyo kama kitu cha ajabu duniani. Kumbe huyo amekuwapo kwa miaka milioni na bado hajulikani ni kiumbe wa aina gani. Anatambulika vizuri kuwa ni mnyama ama iwapo ni kuvu ama kitu chochote kati yao, aliongezea daktari huyo. Jina Blob linajiri kutoka kwenye filamu ya sayansi ya mwaka 1958 The Blob iliyoigizwa na kijana Steve McQueen, ambapo kiumbe kwa jina la Blob kinakula kila kitu mbele yake katika mji mdogo wa Pennsylvania huko nchini Marekani. Kiumbe hicho kilikuwepo duniani miaka 500 kabla ya wanadamu. Kwa kipindi kirefu alitambulika kama kuvu, lakini katika miaka ya 90 utafiti ulimweka katika kundi la Myxomycetes au ukungu katika kifungu cha familia ya Amoeba. Umbo lake linafanana na sponge. Anateleza na huwa na rangi ya manjano, lakini pia wapo wenye rangi ya waridi, weupe na wekundu pia. Kiumbe hicho hupatikana katika maeneo yenye unyevu kama vile mashina ya miti. Ana seli moja, mara nyingine ikiwa na viini tete vingi ambavyo vinaweza kufanana na DNA yake na kugawanyika. Mara kwa mara hupatikana katika maeneo ambayo kuna uozo wa majani na mashina ya miti, maeneo mabichi na yenye unyevu. Huonekana kana kwamba ametulia mahala pamoja, lakini hutembea chini kwa chini kwa kiwango cha sentimita 1 kwa saa akitafuta chakula miongoni mwa kuvu, spores, bakteria pamoja na wadudu. Tabia mojawapo ya blobu ambayo hushangaza wanasayansi wengi duniani sana ni uwezo wake wa kuweza kufikiria. Anaweza kukariri, ana uwezo wa kubadilisha tabia, anaweza kutatua matatizo, anaweza kutafuta njia mbalimbali na kuonyesha tabia kama za mnyama, alisema David, mkurugenzi wa bustani hiyo ya wanyama uko mjini Paris. Uchanganuzi wa kiumbe hiki ulisababisha kuelezea zaidi jinsi ujasusi unavyofanya kazi wa aina yoyote baada ya utafiti kuchapishwa mnamo mwaka 2016. Blob wenye urefu hadi mita 10 wamekuzwa katika maabara. Wanasayansi walihitimisha kwamba blob licha ya kuikosa neva anaweza kujifunza kutokana na uzoefu na kubadilisha tabia yake mara moja. Katika vipimo vya maabara, wanasayansi walichunguza jinsi kiumbe huyo alivyozoea kupitia daraja jembamba. Anapokutana na mwingine, anaweza kusambaza maarifa aliyonayo. Iwapo wageni watakapohudhuria maonyesho hayo katika bustani hiyo ya Paris, wanatarajia kuona kiumbe hicho kikitembea. Huenda wakashangazwa zaidi kwa kuwa matembezi yake hayatabiriki. Kabla ya maonyesho hayo, bustani hiyo ya Paris itakuwa na onyesho la kanda ya video ya Blob akitembea kwa kutumia vidole vyake. Kanda hiyo ya video ya Blob katika maabara ya Paris. Lakini tabia ya kiumbe hicho zinavutia. Kinazaa kupitia spores ambazo zinakuwa watoto wa kiumbe hicho. Hana jinsia mbili, lakini ana jinsia 720. Hivyo basi uzazi wake hauna matatizo. Lakini kama spishi nyingine, maisha yake hutokana na utofauti wa maumbile ambapo kiumbe blob huzaliwa wakati viumbe viwili hukutana. Kiumbe hicho hakina sampuli ya uke na uume, lakini jinsia 720. Wakati anapotishiwa blob hujificha na kujikausha, hali yake huwa kama kitu kisicho hai, alisema mtaalamu Andre wa taasisi ya utafiti kitaifa nchini Ufaransa aliponukuliwa na shirika la habari la AFP. Unaweza kumtia ndani ya microwave kwa dakika chache na maji machache na utashangaa kumwona blob yupo hai akiwa tayari kula na kuzaa. Blob, kiumbe wa ajabu sana kuwahi kutokea duniani. Hata sisi hatujajua ni mmea au ni mnyama. Huyo ni kiumbe blob, kiumbe cha ajabu ambacho hutembea lakini huwezi kumtabiri, kama vile ambavyo nimekwambia. Huyu ni blob.